Ni kaunti ya Bungoma, eneo la Lukusi, mtoto ametelekezwa na mamake kwa kuwa na ulemavu wa ngozi. Ni mwana ambaye hakuchagua mahala pa kuzaliwa. Mtoto mwenyewe ananyeshwa maziwa kutoka kwenye kichupa hiki badala ya titi la mamake kama inavyostahili.
Msichana kupata mimba na akagundua kuwa iwapo atakaa kwa boma lao angeleta shida sana na babake mzazi, na akaweza kutoroka kwa boma lao akaenda kwa shangazi yake. Na hata hivyo mimba ilikuwa karibu ajifungue, na alipofika huko alijifungua na akamaliza wiki moja na kurudishwa nyumbani na shangazi yake kwa wazazi wake. Na hapo babake akagundua kwamba mtoto yake amejifungua mtoto albinism, na akaona labda yeye hataweza kulinda huyo mtoto kwa boma lake, na akafukuza huyo mtoto na shangazi yake wakatoka.
Ulemavu wa ngozi hauna athari yoyote katika jamii, ni dhana potovu ambayo imeshamiri katika siku za hivi karibuni.
This child has been dubbed is because of this misconception that a child with albinism is a curse within the society. A child with albinism is a bad omen, that maybe the mother of the child was not really faithful to the father.
Ni jambo ambalo limeathiri maisha ya albino ya kila siku, huku wengi wakiamua kuishi maisha ya upweke bila kutengamana na wengine kwa hofu ya kutengwa.
The new constitutional dispensation and Article 53 really provides that every child, irrespective of whether or not they have a disability, they have a right for protection, they have a right to be cared by their parents, both parents, whether actually or not they are married. So as a sector, we really here to condemn this case with the strongest terms possible.
Sio tu watu wa ulemavu wa ngozi wanaopitia changamoto nyingi, bali pia wazazi na walezi wao wanakabiliana na kejeli na kutengwa na jamii.
Ilikuwa imesemekana wazazi walikuwa wamemkataa mtoto, ndio ikabidi niite pande zote mbili pande tatu, sababu mtoto anaonekana ni mtoto amezaliwa na ambaye hana wazazi ambaye walikuwa wameoana. Kwa hivyo ikabidi niwalete hapa kwa ofisi niweze kuchukua hatua na nihakikishe kwamba mtoto atalelewa vizuri ama apewe makono ya mlezi ambaye anaweza kumlinda.
Swala ibuka ni je, sisi kama taifa tumejitayarisha vipi kupigana vita dhidi ya kero hili la ukiukaji wa haki za kibinadamu? Fiona Kenga, Citizen Nipashe.